Ndio maneno ya hiyo uganga yenye ilikuwa imetoka. Tena kuna ingine hapa wanaongea ati mimi nilitusi Cindy, ati yeye ni mgonjwa. Cindy mwenyewe nikiwa na kwa Evans, platform ya Evans. Aliambia watu mpaka Kiki alirudia jana, ukilala na mwenye amenitomba wewe umekufa. Unasikia? Evans akaniambia niende live na nifunge hiyo simu kabisa, Cindy anaenda kutoboa siri. Evans akasema kuna siri yenye Cindy akilewa siku moja atoe, atenda mpaka kwake hiyo siku. Huyu Evans moja. So Cindy ndiye analetanga vitu zake online. Ikisha mlamba ananifix ndani all the time. Ananiweka ndani all the time. Akiwa na shida Nyakwar ananinyang'anya nyota. Nyakwar ni hivi na hivi. Hata hii kitambo nikuje boom, nilikuwa nimechoka nikapata ananitusi kwa mali safi bila hata anything. Na watu wanapatanga akinichamba si reply. Mpaka wengi TikTok wamenitukana venye mimi ni mjinga, naongeanga na Cindy ananitukana 20. Enough is enough. I'm a human being. Niliropoka.
So number one thing yenye tunataka tukubaliane ni wewe pia ulikuwa unataka kwenda hapo.
Alafu hii maneno mnasema hata Mwiti mwenye mnasema. Huyu Kolo ndiye alisema sisi na kina Mwiti tunaendanga Mombasa kuleta nyota. Huyu Kolo mwenyewe hata umpandishe hapa. Hakuna nyota mimi nishaenda kuleta Mombasa. Hakuna hata siku moja mimi nilienda kuswim.
Yo, Team Purple, hebu niwaone.
So the thing is, hata wewe ulikuwa unaenda huko juu ya views, lakini venye ulisikia kuna kuchinja kuku uka
Na wewe hata ukisikia mahali Mungu unaombewa na ni Mungu amenicreate na breathe na yeye na huyu Mungu anataka kunipea nyota, si ningeenda. Sasa niliogopa tu kuku.
Sasa hii kuku inachinjwa aje? Like unakula kwako ama unaenda nayo huku inachinjwa huku?
Auka mimi mganga aliongea na Malisafi akamwambia peleke kuku. Mganga alijibu Malisafi, mimi ndo nitakwambia kala ya kuku na mimi ndo nitakwambia vile inafanywa. So mimi sikuenda, ndo kwa maana siwezi kukwambia ilikulwa ama ilitupwa. Unasikia? Hiyo mimi sikuenda.
Wanabeba kichwa au kacha nikwambie, maybe walikuwa wabebe kichwa waweke kwa handbag, alafu mganga abaki na mwili.
Jill Scott uko US umejuaje?
No, I'm saying maybe. Hata naogopa kulala because naona ni kama ndaota about kuku. Oh my gosh, I'm scared. Imagine kuku ya black.
Haya, nataka kuwakumbusha kitu Jill Scott, nataka kuwakumbusha kitu break kidogo au ka Anne Mwangangi alisema we don't have to fear relatives.
Mi sijaiona.
We fear who?
Friends. Friends. Aki mi naogopa kuota. Unajua hata nimeshindwa kulala. Mnaongeaje stori za kuku? And then
Friend wote mali safi, manager wa boss wako wa kitambo kulala kama hutaki kuota.